Nimepata mwenye kinembe.
Kimbelembele.
Sasa mbona uniambie niache kimbelembele mbele ya watu na wewe ndio ulinituma?
Mimi ni commander, chief general. Sawa? Unanijua?
Sawa komanda, lakini mbona uniambie niache kimbelembele mbele ya watu?
Sasa hiyo ndio makosa yangu.
Eh, hiyo ni makosa kubwa sana. Hadi unapaswa ku apologize.
I'm not sorry. I'm not sorry.
Eh, wewe najua huwezi apologize mpaka hiyo land yako ichukuliwe ndio uta apologize. But anyway, acha mwenye kinembe atusalimie.
Mi ndio mwenye kinembe, in case you are looking for mwenye kinembe, ndio huyu. Mimi ndio nimepewa nini kinembe yote ya wanawake dunia mzima, ni mimi nimebeba.
Sasa komanda, juu umeona hiyo kinembe, umeona inakaa aje?
Lakini ni kanamkia na makucha.
Pasta, kwani umeanza kunyemelea kinembe ya wenyewe?
But hii ni paka, mimi ni simba.
Oh, we ni simba. Oh, kwa hiyo simba iwezi kula pusi.
I don't know.
Haya, we ni sawa komanda. Baba, najua kinembe ushaiona. Uliona inakaaje?
Amekata ngozi huko chini.
Aki baba, unataka kumaanisha Ng'ang'a alikuwa anatamani kinembe imekatwa? But haiko hii kuhusu unye.
Eh?
Hii kinembe ushaiona?
Hii ni shamba ya Wakenya.
Ai, unye, ulijulia wapi hii ni shamba ya Wakenya? Ai, ama ushaipiga ama ilikuwa imechorwa kwa gazeti?
Mimi siendi kwa magazeti.
Ai, na kama huendangi kwa magazeti, basi ushaipiga hii kitu. But anyway, kama ushaipiga, ulisikiaje?
Swiftly.
Aya, so ushaipiga hii kitu yenye imekatwa. Sasa Atwoli na baba wakisikia story yako watasema nini?
Wanasema nini?
Kwani umeanza kushy? Sawa, anyway, sitaambia mtu kuhusu hii story. Unaweza nielezea kitu kingine yenye ulipata kwa hiyo kinembe yenye inakaa weird?
Afadhali nilale bana. Niongee.
Ah, kama umekataa kuniambia wewe na tulale, wewe ni mtu useless kabisa. Mwambie watu wa subscribe kwa YouTube channel yangu Nick Lody na pia wanifollow. Useless, hata tulale.
Anyway, wacha nisi hiyo nimekwisha.